Rudini nyuma jamani.
Haya. Ehe, niambie.
Naam, hilo vazi limeitwaje leo kwa Uswahilini leo?
Ile Uswahilini tunaona huu msuli kama wa Kimasai nimeudesign tu kiselemani namna hii hapo, tupo hapa.
Mbosso sio sketi Mbosso.
Ah, sio sketi, hilo sele hilo linaitwa.
Linaitwa Sele.
Sele. Eh.
Bwana, hongera sana kwanza, tumeweza kuona BASATA wameweza kuwaachilia katika kifungo chenu, na pia watu pia sometime kuna wengine waliumia baada ya kufungiwa kazi kwa muda na vitu kama hivyo.
Asante sana. Asante sana. Kweli. Kweli kweli.
Unajisikiaje BASATA kuwasaidia kuwafungulia kwenye kufanya kazi, kuendelea na kulipa fine kama ilivyo?
BASATA ni wazazi wetu, ni walezi wetu. Mzazi anapomuona kijana wake amekosea, ni jukumu lake kumkanya, kumwadhibu kwa namna yoyote ile ili anyoke. Kwa hiyo na si pale tulienda tulinyooshwa na wazazi, au sio bwana? Kwa sasa hivi tumenyooka, tumekuwa na adabu kabisa.
Kwa story ambazo tulisikia Diamond aliweza kuikataa ile video zaidi ya mara tatu katika kutoka.
Msimfuatisha yule, yule naye alikuwa anadandia tu vitu, ajui anachokizungumza. Video si ndo tulioifanya, si ndo tulioishoot. Kipindi tunaandaa video kibinadamu, si tunataka kufanya ubunifu, au sio bwana? Ukisikiliza audio ya Meatimba inazungumzia msichana ambaye labda anakula vitu vya watu, alafu akipigiwa simu hataki kuja, au sio bwana? Yeye anakula vitu vya watu lakini akiitwa hataki kuja. Lengo alikuwa baya, lengo ni kuonesha bwana yule msichana alikuwa anakula vitu vyangu kajichanganya ndo kayatimba.
Nani simu huyo?
Lakini hailikupokelewa kwenye engo hiyo, au sio bwana? Imepokelewa kwenye engo tofauti, which tulielewa kibinadamu tumekosea na tuliwakwaza watu. Kwa hiyo tuliomba radhi, na pia nitumie pia fursa hii kuomba radhi wale wote ambao tuliwakwaza, mashabiki zetu, mashabiki zangu mimi, wa Whozu, wa Bilnass, wote watusamee, au sio bwana? Kwa hiyo kibinadamu kwenye kutaka kuweka ubunifu sasa sisi tulipitiliza, futa likawa jingi.
Sawa, labda watu wanajiuliza na lawama wanazipeleka kwa Mbosso sana. Nani alitoa ile script? Director au Mbosso mwenyewe ndo aliitaka?
Nafikiri kwa sababu mimi ndo niliocheza, acha tu mimavi wewe yangu kaka. Kwa hiyo nilishakubali, kwa hiyo nimeomba radhi na bado nitaomba radhi, wanisamee ndugu zangu.
Tatu hiyo.
Kwa hiyo mimi binadamu bwana, nimeumbiwa na madhaifu. Nyinyi wote tuliko hapa tunakosea, si ndio bwana? Kwa hiyo nafikiri watanielewa.
Labda tuzungumzie msanii mpya ambaye Diamondplatnumz ameongeza kwenye lebo ya
Basi sawa, kwa kumalizia msanii wa leo.
Ndio.
WCB. Unazungumziaje mapokezi ya msanii mwingine mpya ambaye anaenda kuungana na nyinyi?
Kwa sababu tupo hapa wote, itabidi tuende ndani tukamshuhudie. Alafu kutoka hapo ndo tutakuwa tumempokea. So sasa hizi sijakuwa sijampokea nao.
Bado moja, bado moja, bado moja.
Acha tuwasikilize hao ndugu zangu.
Labda ulivyomuona umeonaje uwezo wake? Maana muziki sasa hivi ni mashindano bwana.
Ni noma. Kwa hiyo nyinyi mkienda huko ndo mtakubali wenyewe. Ni noma sana.
Sawa Mbosso, kwa kumalizia, Harmonize ameweza kupata tuzo na tukiangalia
Ndio.